Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Tauba, tupo aya ya 29, 28. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo makafiri ni najis au washirikina ni najis. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innama ni katika chombo cha kasr, kufanya kasri, kuvunja na kuzingira, kuweka uzio, yani hakuna vinginevyo. Almushrikuna, washirikina au makafiri, hakuna vingine, ni najasun, ni najisi. Kwa maana hiyo, fala yakrabu almasjid alharam, wasikaribie msikiti mtukufu, baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu, mwaka wa 9 ulikuwa. Huko nyuma walikuwa wanakuja pale msikitini katika Baitul Haram, wanafanya tawafu zao za kishirikina kama tulivyopita nyuma huko kwenye suratu Al-Anfali, kasema ma kana salatuhum inda albaiti illa mukaa wa tasdia, hazikuwa sala zao pale isipokuwa ni mihunzi tu basi na vikorombwe walivyokuwa wakipiga pale na makofi, wanazunguruka uchi kabisa. Sasa mwaka wa 9 Allah analeta amri, anasema innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo makafiri washirikina ni najisi. Kwa hiyo fala yaqrabu almasjid alharama, wasiukaribie msikiti mtukufu, baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu wa mwisho. Wa in khiftum ailata, na nyinyi Waislamu ikiwa mtaogopa umasikini, kwamba kwa sababu makafiri ndiyo walioshuka dunia, misaada yote mwaishi mnavyojihisi wenyewe, mwaishi kwa sababu ya misaada yao wao, pasina wao mnahisi kwamba mtakufa. Sasa mkija mkiwaambia kuanzia leo washirikina msisogee hapa, ina maana ni vita, watakatisha misaada yao kwenu, mnahisi mtakufa, mtakufa umasikini. Asema in khiftum aila, mkihofia umasikini kwamba watakususieni, basi msiogope hilo jambo. Fasaufa yughnikumullahu, hivi karibuni atakutoshelezeni Allah, min fadlihi, kwa fadhila zake, inshaa, akitaka. Inna Allaha, kwani hakika ya Allah, alimun hakimun, ni mjuzi lakini pia ana hekima. Hafanyi tu mambo kibubusa. Akisema kwamba wasikurubie msikiti mtukufu, na anajua kwamba hawa ndo waliokamata uchumi wenu, mkianza kupambana nao vita, mkawapiga marufuku, watakugomeeni kila kitu. Anajua Allah, Allah ana wasaa mkubwa, msiliogope hilo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo makafiri ni najisi. Fala yaqrabu almasjid alharama, kwa hiyo wasiusogelee, wasiukaribie msikiti mtukufu, baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu. Ili tangazo Mtume analisoma pale Maka wakiwa wenyewe wapo, kwamba wanaambiwa mwaka wenu huu wa mwisho, mwaka ujao hapa msisogee, sio msije kufanya ibada zenu. Fala yaqrabu, wasikurubie kabisa, yani katika ile sehemu ya haram. Na kweli hii ndio inavyotakiwa. Katika lile eneo la haram Maka hatakiwi kafiri kuingia eneo lile. Kuna sehemu pale Maka inaitwa haram Maka, sehemu ya haram. Allah alosema waman dakhalahu kana amina, anaingia maeneo hayo anatakiwa awe na amani, apewe amani. Hiyo sehemu Mujibu wa aya hizi na hadithi za Mtume zilizokuja, kafiri hatakiwi kuingia eneo hilo wala hatakiwi kuishi eneo hilo. Kuna mmoja katika wanafunzi wangu alinihadithia kuna siku akanambia, stazi, yeye alikuwa anasoma kule, ananihadithia ananiambia, ustadhi, kuna propaganda ambayo huku mitaani inazungumzwa. Ipi? Ananambia kwamba propaganda inayozungumzwa huku mitaani kwamba Maka makafiri sana, wamemkumbatia Marekani, wa Marekani mpaka kwenye Baiti al-Harami wamo ndani na hivi na hivi. Anaambia si kweli. Anaambia hicho kitu si kweli. Katika eneo la haram hakuna kafiri anaingia wala anaishi, wanaishia tu huko huko nje. Ananambia katika eneo lile la haram kuna uzio umewekwa haram yote ile. Kwa hiyo ina maana kuna mageti maalumu ya kuingilia, na hapo kwenye geti kuna walinzi, lazima ili upite hapo uoneshe cheti chako cha kuzaliwa, uonyeshe pasipoti yako kama unayo, uonyeshe sijui ID yako. Kwa hiyo ina maana kafiri si rahisi kupita. Ili apite, akipita basi si katika tena uweza wao wao. Maana ili apite labda weka foji cheti, iwe cheti chake cha kuzaliwa kionyeshe kwamba anaitwa Abdullahi bin nani bin nani. Tunaelewana sijui? Lakini sijui akionyesha tu sijui patriani sijui, hakuna, haruhusiki kupita hilo eneo. Na ndiyo sheria ilivyo kwamba eneo la haram Maka, fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha, mwisho mwaka wao huu. Sasa Waislamu siku zote tuna udhaifu wa nyoyo zetu, tuna udhaifu wa kutokumkubali Allah na kumuamini Allah. Imani zetu leo dunia nzima inaamini uhai wao uko kwa makafiri, ndio walioshikilia, na makafiri hivi ndivyo watakavyo, na wanajitahidi kufanya wanaloweza, lakini wahakikishe kwamba dunia nzima maisha yao wameyamiliki wao, ili iwe waweze kuwaendesha kuriwa remote wanavyotaka wao. Kwa hiyo hivyo dunia imeijengea imani dunia nzima imani hiyo, na watu wameliamini hilo kwamba maisha yao ya duniani yanategemea kwenye mikono ya makafiri. Sasa ubaya wake nini? Ubaya wake uko hapa kwamba kwa kuwa tumeshaamini hivyo, basi hatuwezi kutoa hukumu yoyote kwa kafiri tukamkataa, kwa sababu twaogopa kwamba tukionyesha kumkataa basi atatuua njaa yeye, tutakuwa hatuna madawa, hatuna vyakula, tutakosa nini, tutakosa nini. Hili ndilo linalotupelekea kutawaliwa na makafiri. Leo kwa mfano, Marekani anataka dunia nzima aitawale yeye, kila dunia, kila sehemu anaipelekea ugomvi na vita, ili apate aingie yeye aweze kutawala. Na akioneka kuna mtu hamkubali yeye, basi yeye ndiyo Mungu wa dunia anavyojifanya. Dunia nzima itaamrishwa na yeye imuwekee vikwazo yule. Na kwa sababu dunia imeamini hivyo kwamba Mungu wao ni yule, basi wakiambiwa tu wamekubali, wakiambiwa tu wamekubali. Yaani watu wajitia njaani wenyewe. Kuna mdada mmoja anakaa Uingereza, kuna kipindi hichi cha nyuma alikuja hapa akanambia, bwana ustadhi, Uingereza sasa hivi mambo magumu, maisha magumu kweli kweli. Nikamwambia mwayataka wenyewe. Maana nilimuuliza sababu nini, asema sababu ni vita vya Ukraini na nani na Urusi. Nikamwambia hapana, sababu si Urusi, sababu mmemkumbatia Marekani. Hiyo njia mmejitia wenyewe. Nyie mna shida, eti mwambiwa na mtu gomeni, msinunue vyakula kwa fulani, gomeni, halafu mwagoma, halafu mwaingia njaa, mwamlaumu nani?
Kwani hiyo shida ya duniani inayoingia sasa kila pale wasika mpaka watu wanaandamana, wengine sijui waziri wa Uingereza yule mpaka alijiuzulu, watu walimtaka ajiuzulu, mnamfahamu nyie? Mimi hata simjui jina lake, sijui anaitwa nani sijui. Sasa hivi kuna mwingine eh? Kwa nini wamemtaka? Maana wenzetu wao hawajazoea njaa, sisi tushazoea kwetu, tunaishi tu, hata habari hatuna, tunadunda tu. Lakini wao yani kukitokezea shida kidogo tu tayari wanakwenda mpaka Ikulu. Kuna nchi gani ile walikwenda sijui mpaka Ikulu wakaogelea kwenye masilimpuli ya Ikulu wiki nzima, si ndio? Kwa sababu ziki. Ziki ikawatia nani sasa? Andamaneni mwende Marekani, ndio alokuambieni mugome, alafu mna njaa nyie. Kumbe inaonekana wazi kwamba kumbe Marekani si lolote chochote, kumbe Mrusi ndio bwana wa dunia. Nyie mnamgomea, baada ya kumgomea kumbe mwafa wenyewe. Irani kwa sababu hakubaliani na yeye, basi anawekewa vikwazo na watu wote watashawishiwa wakubali kumfuata Marekani anachokitaka yeye, na watu hawawezi kumkatalia kwa sababu wanaogopa ailata, wanaogopa nini? Umasikini, yani utajiri wao watapewa na Marekani na makafiri. Hichi ndicho kilichokuwa kimejengeka kwa binadamu wa leo, hasa Waislamu. Ni aibu kwa makafiri kujengeka hili, wao wanajua na wenyewe, lakini kwa Waislamu ni aibu, ni aibu, ni aibu. Ndiyo hichi Allah kwa sababu anakijua hata pale Maka, kwa sababu Allah alijua kwamba kuna Waislamu wana imani hizi, kwa sababu wale makafiri walikuwa ndio waliokamata utawala. Leo anakuja kuambiwa amri sasa, mwaka huu wa mwisho watangazieni, hawasisogee hapa, mwaka unaokuja hapa hawasisogee, kitanuka. Sasa wewe unampiga mtu karantini ambaye maisha yako anayo yeye, unafikiri nini kitatokea? Kubwa yeye atacheka tu tena kijeuri, ati ndio wananizuia mimi, si ndio? Tumuone anabana tu basi mifereji yake anazuia kama alivyozuia Urusi. Anasema tunagoma, msinigomeeni. Asema haya basi, mimi kama nagoma ndo nazuia hii gesi. Wanaanza kupiga kelele, manake anachukulia sijui chakula, sijui anachukulia ndio fimbo. Hasa nyinyi mmechukulia fimbo hiyo, mnampigia yeye, kwamba lazima watazuia, wakizuia mtakufa njaa. Ndio Allah anasema ili tangazo litolewe ya kwamba washirikina ni manajisi na baada ya mwaka huu ni mwisho. Sasa nyi msiogope kwamba watafunga mirija yao mtakufa umasikini, hiyo msiogope. Nyie mna Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia anaiendesha Allah, wala si Marekani wala si Urusi wala si Ukraini. Riziki anatoa Allah. Allah kasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, hakuna chochote kitambaacho, kwa maana chenye uhai chenye kuishi katika sayari hizi, ila kwa Allah mwenyewe. Ala Allah, amejiwajibishia Allah rizquha, kukipa riziki. We haushangai eti waogopa wewe umasikini kufa njaa, kiumbe ambaye una uwezo wa kufanya harakati na kuitafuta riziki yako. Allah anasema wakaayin, kuna vingapi vingapi, min dabatin la tahmilu rizqa, katika viumbe ambavyo haviwezi hata kuitafuta riziki yake, lakini Allahu yarzukuha. Wamekula na njaa hata siku moja hawajalalapo, Allah anawaruzuku. Wapo tele huko porini, kuna maviumbe hata kutembea hayawezi, yako hapo hapo, lakini Allah siku zote anawapelekea riziki. Mtizame mjusi. Mjusi Allah alivyomjalia ni mdudu atambaaye, lakini chakula chake anakula wadudu wenye kuruka. Shekhe, si mtihani, hawapataje hao? Ingekuwa hakuna Allah wa mwanzo ingekufa yeye njaa. Manake chakula chake anakula wadudu wenye kuruka, yeye mwenyewe haruki, ingekula wapi? Lakini Allah kakuwa kajiwajibisha, wama min dabatin fil ardi illa ala rizquha Allahu yarzukuha, anamruzuku. Yeye anatembea tu, anakaa pale ajitega, Allah anampelekea. Kazi yake ni ulimi tu, yaani akijipendekeza tu, mdudu apita akijipendekeza tu pale mbele zote. Nani kampelekea? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi twaogopa njaa eti kwa sababu hawa bwana ndio walioshika uchumi, hawa ndio hivi, hawa ndio hivi, sijui kuna nyukulia. Kwani waogopa kufa? Si wapiga tu nyukulia zao.
Ni waogopa nini we? Utaishi mpaka lini? Eti watu waogopa kufa. Kwani hamfi kila siku? Nyi hamfi kila siku, mnakataa, mnaogopa kufa. Sio wewe kulia. Kila siku mnauliwa tele. Leo watu wamekaa tuna akili zao mbovu, wameingia maabara, wakatengeneza kirusi, wakakumwagieni huku, wakakuleteeni, alafu wanakuwa wao ndio wanajifanya wana imani sana. Kumbe wanaita wenyewe wao. Mnajifea, mnajifea dunia nzima watu wanakufa. Sijui corona, sijui ndio, sio maradhi ya kutengeneza wenyewe wao. Lakini watu wana hawafi eh? Lakini kufa kwengine ndio jamani, maana yake maisha sijui na hivi. Watu wana akili gani? Wewe kwa miezi kadhaa tu ya maradhi haya ya corona, watu wangapi duniani wamekufa? Mamilioni wangapi watu wamekufa, au maelfu mangapi dunia nzima waliokufa na waendelea kufa mpaka kesho kutwa kwa vitu vya kutengeneza. Ni ile ile kwamba lengo kwamba hawa tuwakamate kwanza, tuwapelekee janga, halafu pakwenda hawana, maana tutengeneza wenyewe virusi, halafu tutengeneza na dawa yake wenyewe, tuificha, tukimwaga mtaani watu wanadondoka, baadaye inabidi watatufuata sisi sisi. Kila siku watu wanauliwa, halafu wao ndio wanajifanya wana demokrasia wao. Demokrasia gani hiyo? Na sisi twaogopa njaa, twawaogopa watatuua njaa. Wewe waogopa njaa, waogopa njaa. Waajabu walo. Wakati una uwezo kumbe wakaenda kutafuta jembe, ukaenda ukalima kule, una uwezo. Mjusi hata hawezi kulima yeye. Ndege, Mtume sallam anasema lau kuntum tatawakkaluna Allahi hakka tawakkulihi, ingekuwa nyinyi mwamtegemea Allah vile astahikivyo kutegemewa, la razakakum kama yarzuqu tayr, engekuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege. Kama anavyowaruzuku ndege. Ndege wanatawakuli, hakuna mnyama mwenye tawakuli kuliko ndege. Mtume anasema yaghdu khimasa, anaamka asubuhi atoka tumboni hamna kitu, wala hana ofisi, hana bosi wa kazi kwamba ajua leo nishaamka naelekea ofisini. Wapi? Hajua hata pa kwenda. Sisi hapa kila mmoja ajua ofisi yake. Asubuhi akiamka ajua wapi ende atafute riziki yake, kama imetimia haikutimia, kila mmoja hapajua. Wajumbi wajumbi, wakwerekwe wakwerekwe, wawapi wawapi, lakini kila mmoja ajua. Watoka asubuhi wajua nenda wapi na nenda kufanya nini. Ndege aamka hajui aenda wapi akatafute kula, na ana watoto huku kwenye nyumbani kwake, wala hana shamba kwamba enang'oa mihogo awaletee watoto, wala haondoki na pesa aenda nunua. Yaghdu khimasa, atoka asubuhi tumboni kweupe hamna kitu, anatizama nde huku nende huku, asema natawakali tu, swi swi, huyo anatoka. Mtume anasema wayaruhu bitana, anarudi tumbo limevimba na anapata cha kuwaletea wanawe. Tena aja na siku cha siku ile haiki cha asubuhi. Sie tawakuli hatuna, kila mmoja paka ishaeka 2000 1000 ya asubuhi anayo tayari kishaeka. Ndege anakwenda kula cha sasa hivi asubuhi, asema yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Mie na wewe kila mmoja japo kilo 2-3 anazo nyumbani kwake za akiba za kesho na kesho kutwa, pengine kipolo kizima. Yeye anakwenda kutafuta cha leo na wanawe, akifika alhamdulillah, kesho asema Allah atanipa uzima. Je, akiumwa? Kwani ndege haumwi? Je, akiamka kaumwa ndege na ana watoto wake tumbo pale kwenye tundu lake, watakula wapi? Madema. Maana sisi tunasema wana utakula madema, si ndio? Lakini hawajafapo njaa hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu Allahu yaruzukuha, Allah anawaruzuku. Tatizo ni imani, sisi hatuna tena imani za kumuamini Allah, hatuna. Hatuna kwamba Allah anaruzuku, hapana. Ndio maana mshairi anasema alaika bitaqwa Allah fa innaka la tadri, ni wajibu wako kumcha Allah tu, kwa sababu haujui. Idha janna alaika lailu hal taishu ila alfajiri, ukikuingilia usiku utaishi mpaka alfajiri, wewe unajua? Anasema Alaika bitaqwallah, ni wajibu wako kumuogopa Allah. Wallahu razika, basi wewe ukishamcha Allah tu, Allah ni mwenye kuruzuku. Fakad razaka at-tayra wal huta fil bahr, Allah kawaruzuku mpaka ndege na samaki baharini. Akasema waman dhanna anna rizqa yati biquwwatihi ma akala al-usfuru shay'an ma'a nasri, ambaye kuna mtu anadhani kwamba hiyo riziki aipata kwa ujanja wake yeye na nguvu zake yeye, ingekuwa kwamba yapatikana kwa nguvu za mtu, basi anasema mdudu Nasri asingekula kitu katika dunia hii, kwa sababu hana uwezo wa kutafuta kitu. Kwa hiyo tujue kwamba riziki Allah ndiye aliyebeba dhamana yetu, si makafiri. Hii dhana tulionayo kwamba makafiri na tumedhana hivyo, basi balaa imekuwa kubwa, na watu hujiachia kwa sababu washajua ni fulani tu ndio aliomiliki dunia, sisi atatupa yeye. Basi kiku akitaka kukukufurisha anakwambia fanya hivi, hutaki, mimi nazuia hichi, unakwenda mwenyewe. Allah anasema innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo makafiri ni najsi. Najsi yao tufahamu, najsi imewekwa aina mbili, kuna maanawia na hisia. Hawa ni najsi, lakini najsi yao ni maanawia, sio hisia. Tukisema hisia, maana yake kuna najsi ni hisia. Hisia ni ile ambayo ikikugusa unatakiwa lazima ukajitoharisha, lakini maanawia ni najsi ambayo haikuchafui kwa kuigusa. Kwa hiyo kafiri ni najsi, lakini si najsi ya kwamba ndio akigusa kitu kimechafuka ukakikoshe, la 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 la. Ni najsi ya maanawia kwa maana ya itikadi zao vile walizonazo ni najsi. Kwa hiyo fala yaqrabu almasjid alharama, wasiukaribie msikiti mtukufu, baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu, mwaka wa 9 ulikuwa. Wa in khiftum aila, Allah anatuondoshea kabisa sababu. Wa in khiftum aila, ikiwa mwaogopa umasikini kwamba hawa lakini tukiwaambia hivyo tutakufa njaa, maana watatua nyima misaada, waache tu wanyime. Wa in khiftum aila, ikiwa nyinyi mtaogopa umasikini, fasawfa yughnikumullahu, Allah karibuni anaweza kukutajisheni min fadlihi, kwa fadhila zake, lakini inshaa, akitaka. Inna Allaha alimun hakimun, hakika Allah ni mjuzi mwenye hekima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wa birasuli, na mtume wake, wattabau ma shara'ahu lahum, na wale ambao mmefuata kile alichokiweka sheria kwao. Innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo makafiri ni najisi. Kwa nini? Lima fihim min alkufri, kutokana na kile walichonacho katika ukafiri, wa dhulmi, na dhulma wanazozifanya, wanadhulumu sana makafiri. Ndio kama hivi unavyosema kila siku waua watu alafu wajifanya wao wema. Wa dhulmi al-akhlaqi dhamima, na dhulma na tabia mbaya walizonazo, wala adatin sayyi'a, na ada yani mazoea mabaya. Fala yadkhulu alharama, wasiingie eneo la haram maki, ile sehemu ya haram maki wasiingie. Wa min dhamnihi, na miongoni mwa hiyo sehemu ya haram maki ikiwemo almasjid alharami, pia nayo wasiguse. Walau kanu hujajan, hata wakiwa wamekuja kuhiji, au mu'tamirina, wamekuja kufanya umra, baada amihim hadha, baada ya mwaka wao huu, alladhi huwa sanatu 9 lilhijra, ambao ni mwaka wa 9 hijiria. Wa in khiftum ayuha almu'minuna, iwapo mtaogopa nyie waumini, fakran, mtaogopa ufakiri, bisababi inqita'i, kwa sababu ya kukatisha, makanu yajlibuna ilaikum, kile walichokuwa wakikuleteeni nyinyi, min al-at'ima, katika vyakula, watijarati, na biashara mbalimbali, mukhtalifa, tofauti. Fa inna Allah sayukfikum, hakika Allah atakutoshelezeni, min fadlihi, kwa fadhila zake, insha akitaka. Inna Allah alimun bihalikum, Allah anakujueni hali zenu. Allah anajua hali zenu kwamba mna hali gani. Kwa hiyo akikupeni amri, hajakupeni amri ila tayari Allah amejipanga na anajua hali zenu zikoje. Alimun bihalikum, anajua hali zenu, allati antum alaiha, hali ambazo mko nazo nyinyi.
Hakimun, yeye ni mwenye hekima, fima yudabbiruhu lakum, katika yale anayokupangieni na kukuendesheni nyinyi. Katilu alladhina la yu'minuna billahi, pambaneni, wapigeni wale ambao la yu'minuna billahi, ambao hawamuamini Allah, wapigeni. Tuwapiga wapi sisi? Ndio tunawakubalia kila siku. Katilu alladhina, wapigeni wale ambao la yu'minuna billahi, ambao hawamuamini Allah, wala bil yawmil akhiri, wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna, wala hawaharamishi ma kile ambacho harrama Allahu wa rasuluhu, alichokiharamisha Allah na mtume, wao wanakihalalisha. Hawa wapigeni. Allah anaharamisha liwati, wao wanahalalisha. Allah anaharamisha riba, wao wanahalalisha. Allah sio anaharamisha nini jinsia ndoa ya kijinsia moja, wanahalalisha. Na yote ambayo wanahalalisha ambayo Allah ameharamisha, hawa Allah asema piganeni nao. Wala yuharrimuna, wala hawakubali, hawayaharamishi ma harrama Allah wa rasuluhu, yale ambayo Allah na mtume wake ameyaharamisha, wao hawayaharamishi. Maana yake hawayaoni kuwa ni haramu, wao wanayafanya kabisa. Allah kaharamisha kuua, wao wanaua tu. Hawa wapigeni, si watu wema hao. Wala yadinuna, wala hawafuati dina alhaqi, ile dini ya haki. Hao kina nani hao? Min alladhina, miongoni mwa wale ambao utul kitaba, waliopewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara. Hata yani wapigeni mpaka yutul jizya, watoe jizia, kodi ya kichwa, an yadi, wenyewe wakufuata. Jamani, basi sisi tunataka tuishi katika nchi yenu kwa usalama, haya toe, tutatoa jizia, watoe wenyewe. Lakini leo tunatoa sie. Hata yutul jizya, mpaka yani pambaneni nao muwabane mpaka watoe jizia an yadi, wenyewe, wahum saghiruna, wakiwa wanyonge kabisa. Lakini wao ndio kabiruna leo, Waislamu ndio saghiruna, ndio tumekuwa sisi chini kabisa. Lakini uchini huu tumeutaka wenyewe Waislamu. Allah alisema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana, lakini thumma radadnahu asfala safilin, lakini baadaye tutamrejesha awe dhalili kuliko wale waliodhalili, kwa sababu ya kutokujua heshima yake. Ndo maana qatilu alladhina, wapigeni wale ambao, pambaneni na wale ambao la yu'minuna billahi, ambao hawamuamini Allah, wala bil yawmil akhiri, wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna, wala hawaharamishi ma kile ambacho harrama Allahu, alichokiharamisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, wala yadinuna, wala hawafuati dina alhaqi, dini ya haki. Min albayania, hii min ni katika harfu kwa hapa imekuja kubayania, inakuja kubainisha kwamba hao tuliokwambieni kwamba pambaneni nao ambao hawafuati dini ya haki, hawaharamishi alichoharamisha Allah, ni akina nani? Min alladhina utul kitaba, ni miongoni mwa wale ambao waliopewa kitabu. Min alladhina utul kitaba, miongoni mwa wale ambao wamepewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara. Hao watu wabaya sana, pambane na hao hata yutul jizya, mpaka watoe jizia. Jizia nini? Jizia ni kodi ya kichwa ambayo inalipwa kila mwaka. Kafiri ambaye tayari ashafikia baleghe, aishi katika nchi ya Kiislamu, atakiwa kila mwaka atoe kodi ya kichwa. Jizia inaitwa Kiarabu. Watoe hizo tena, wazitoe anyadi, kwa mikono yao, manake wenyewe. Wahum saghiruna, wakiwa ni wanyonge. Kama vile ambavyo wewe na mimi ikifika siku una gari lako unakwenda mwenyewe ZRB, si ndio? Mwenyewe unakwenda kwa sababu unajua sijenda jamaa yange yange wakinikuta njiani, kuna siku wanakaa tu amani pale wenye wao wakakaa pale, anayepita baba ingia humu uwanjani kidogo, kwa sababu kuna mpira uangalie, si ndio?
Mwenyewe ikifika siku unakwenda. Basi wanatakiwa muwakamate hawa na wao wafike pahala hawa Mayahudi na Manasara watoe jizia wenyewe, wahum saghirun, wakiwa wanyonge. Lakini leo duniani ndio wanaotembea kwa ubabe. Qatilu ayuha almu'minuna alkafirina, pambaneni enye waumini na makafiri. Alladhina, ambao la yu'minuna billahi, ambao hawamuamini Allah, ilahan, kuwa ni muabudiwa wa kweli, la sharika la, ambaye hana mshirika, wala yu'minuna biyaumil qiyama, wala hawaamini siku ya kiyama, wala yajtanibuna ma haramahu Allahu, wala hawajiepushi na kile alichokiharamisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, alaihim, juu yao. Minal maitati, kwa mfano kama vile mzoga wanakula tu wao, walahmil khinziri, nyama za nguruwe wanajilia tu, wal khumuri, za punda, wariba, riba, wa ghairi, na mengineyo. Wala yakhdhauna, wala hawanyenyekei, hawafuati lima sharaahu Allahu, kile alichokiweka sheria Allah, hawafuati sheria za Allah. Min alyahudi wan nasara, miongoni mwa Mayahudi na Manasara, hatta yu'tul jizyata biaidihim, mpaka watoe kodi kwa mikono yani wenyewe, adhilla, wakiwa dhalili, mukharina, wakiwa wametozwa nguvu. Wakalat lyahudu, wakasema Mayahudi, Uzairu ibnullah, Uzairi ni mtoto wa Allah. Mayahudi walisema Uzairu ibnullah, Uzairi ni mtoto wa Allah. Kuna mcha Mungu mmoja, baadhi ya kauli wanasema ni nabii katika manabii. Kuna ikhtilafu za maulamaa, wengine wanasema Uzairi ni nabii, wengine wanasema ni mcha Mungu tu katika rajulun salih. Kuna mtu akiitwa Uzairi, nafikiri sheikh kuzungumza, tutakuta zaidi tushapita huku nyuma kwenye Suratul Bakara katajwa. Uzairi ni mtu ambaye aliyetajwa kwenye Suratul Bakara kwenye zile aya Allah aliposema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha fakala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata ami thumma ba'athahu. Uzairi ambaye alipita katika kari ya kijiji fulani akatamani, akasema ya Rabbi, natamani ukihuishe kijiji na mimi nikiona. Basi Allah asema faamatahu mi'ata ami, akamfisha miaka 100. Sio alimlaza kama wale Ashabul Kahfi, eh? Ashabul Kahfi wao walilazwa. Huyu asema faamatahu Allah mi'ata ami, alimfisha miaka 100 au alimweka miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Alipofufuliwa akaulizwa, kam labitha, unkaa miaka mingapi hapa, umekaa muda gani? Asema labithu yauman au ba'dha yaumi, hapa naona nimekaa yauma, mchana mmoja au baadhi ya mchana, maana nakumbuka hapa nilikuja kama asubuhi na kaamka pale akuta jioni jioni hivi. Kwa hiyo sema ni yauma, yani ni mchana mmoja au baadhi, hata haijatimia hiyo siku mchana mwenyewe. Kamba bwana mkubwa hapa, bali labitha mi'ata ami, miaka 100 unkaa hapa. Miaka 100. Kamba dalili, angalia, fandhur ila himarika, angalia punda wako. Alikuwa na punda. Punda wake anakuta mifupa tu imeshachaka, ukigusa hivi inatoka unga. Aamini kwamba kweli miaka 100. Haya, lakini mbona mimi miaka 100 niko hivi hivi na ndevu zangu za kawaida, umri wangu ndo ule ule. Maana ilikuwa amke hapo awe kizee kweli kweli. Akaambwa hilo usipate shida, dalili ipo kwamba Allah aweza kustopisha kila kitu. Fandhur ila taamika, angalia, si ulikuwa na chakula we, angalia chakula chako, lam yatasanna, hakijaoza chakula. Kuna chakula cha miaka 100. Allah kakichukua chakula chake kakiweka hakijaharibika, ili iwe dalili, asije akaanza mbona mimi basi niko hivi hivi miaka 100 kweli, mbona ilikuwa ni fule, siwezi kutembea tena. Maana huko nyuma kashaishi sana eti. Huku mtaani kwao, kwa mujibu wa kisa kilivyokuja, aliondoka kwenda safari, kwa hiyo watu hakurudi. Kwa hiyo kwao, kwa lugha ya sema kapotea mazingira ya kutatanisha. Watu hawakupata taarifa yake, wakatafuta wakutafuta, mwisho wakashukuru, miaka 100 ikafika. Na wakati huo Taurati, wale maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala walishachukua Taurati, walishazichukua, walishazichoma moto zote, hakuna Taurati hata moja tena. Alipoamka miaka 100 sasa anaambiwa ehe, sasa angalia punda wako, kaifa nunshizuha, jinsi gani tunavomfufua. Punda kafufuliwa, anaona mwenyewe. Halafu anaamka, ule mji aliona ushakuwa mji shekhe, majumba makubwa sana ambayo ilikuwa ni pori enzi zile. Kwa hiyo akaona jinsi ya punda anavyonyanyuliwa mzima, kawa mzima tayari. Sasa hajui hata ende wapi. Shekhe, miaka 100 wakujua kwenu tena kwako. Enzi hizo nyumba zimeishia wapi kule Mikunguni kwa mfano, sio? Leo mji ushafika mpaka sijui wapi huko. Tupo eh? Alafu wewe umelala huko Yonzani huko, sasa unaitafuta kwako wakujua tena. Na Uzairi akawa hakujui, kabidi aulizie ulizie, jamani, yeye Uzairi alikuwa anakaa wapi? Kila anapouliza anashangaa, Uzairi? Wewe mbona unataja mtu? Maana alienea sana, ni mtu maarufu alikuwa. Unataja mtu huyo, mbona mtu huyo kapotea zamani sana. Uzairi, wewe kwa Uzairi kunafanya nini wewe? Uzairi hayupo, kama nifahamisheni tu kwake. Kenda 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 mpaka kafika. Alipofika kule anamkuta mwanawe mmoja, huyo mwanawe kesha kuwa kizee, baba mtoto, lakini mtoto kawa kizee. Anabisha hodi hodi hodi, aambua karibu. We nani? Sema mimi Uzairi. We bwana, we mzee, we uko sawa lakini? We Uzairi, Uzairi kapotea miaka 100 sasa hivi hayupo, unakuja kuniambia Uzairi. Uzairi gani we? Jamani, mimi ndo Uzairi na hapa ndo kwangu. We si fulani, mie ndiye, we ndio mwanangu, mwanao mie. Mimi babangu kapotea zamani sana. Kuna mama mmoja ambaye wa zama zile, ambaye walikuwa katika zama hizo Allah alimuweka na akawa keshapofua macho, ikaenea kuna mtu ajiita Uzairi, kuna mtu ajiita Uzairi. Yule mama akasema, jamani, hebu nileteni huyo mtu. Uzairi akapelekwa. Alipopelekwa, ehe, mama haoni, we Uzairi we? Anaambia mie Uzairi. Sauti kama naisikia kama ya Uzairi, lakini mpaka nkuone. Kusomea Uzairi namjua. Kwa hiyo Uzairi kwanza alikuwa ni mustajabu dawa, dua zake zikijibiwa. Kwanza we kama Uzairi, niombee macho yangu yarudi ili nkuone, nihakikishe we ndiye kweli. Akamuombea macho yakarudi, kumuona anasema huyu jamani ndiye Uzairi kweli. Mtoto anamwambia, wewe baba, wewe ngoja, mimi nakumbuka baba yangu alikuwa na kizalia hapa. Unajua kizalia nyie? Wengine hawajui hivyo. Kuna vibakabaka kwenye mwili, sie zamani ulikuwa ukitizama ukiona kwamba una ndugu wangapi? Huyu ndugu yako wa kwanza, huyu wa pili, una ndugu wa nne. Sie kule kwetu twaita kizalia, sijui nyewe kwenu mwaitaje, utaita hivyo uitavyo wewe. Vibotodoto vyeusi eh? Sasa mtoto huyo kizee amwambia huyo baba, ambia mimi nakumbuka baba yangu alikuwa na kizalia hapa. Vua hiyo kanzu lako nione hicho kizalia kama kipo. Kufungua na kikuta kipo kweli. Kabidi ndiye baba yangu kweli. Sasa Taurati hakuna. Uzairi alikuja akaiandika kupitia kichwa chake kuanzia min alifiha ila yaiha, kuanzia mwanzo mpaka mwisho kaiandika kupitia kichwa chake. Wakasema msitutanie, huyu si Uzairi, huyu mtoto wa Mungu, si maskhara ati kama hivi kama hivyo. Bali sio mtoto huyu, bali Mungu mwenyewe. Shehe, hata Suratun Nasi huijui, haja mtu shehe, Qur'ani haiko tena mfano, Allah ipushe mbali. Alafu anakuja kukuandikia Qur'ani mwanzo mpaka mwisho kupitia kichwa chake. Shehe, unamsifia kwanza, unasema huyu bwana mpita Muhammadi huyu. Basi nao wakampa masifa tu, akasema Uzair ibn Allah, huyu bwana mtoto wa Mungu, wengine bali ndio Mungu mwenyewe, wakampa hizo sifa.
Kwa ufupi tu. Kwa hiyo Mayahudi, wakalat alyahud, walisema Mayahudi Uzairu ibn Allahi, Uzairi ni mtoto wa Allah. Wakalat nasara, na wakanasema na manasara na wao Almasihu ibn Allah, wao wakasema Masihi yani Isa ni mtoto wa Allah, eti kwa sababu na yeye, maana mtihani, yule kaitwa mtoto wa Mungu kwa sababu ya makarama yake tu aliyofanya. Huyu wewe wamwita mwana wa Mungu kwa sababu eti hakuja na baba, ana mama, kwa hiyo baba yake Mungu. Subhanallah, haya ni matusi. Ndio maana Allah akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa kwa Allah ni kama Adamu tu. Tena Adamu ana mfano mkubwa zaidi kuliko hata wa Isa. Ikiwa nyinyi mmeona maajabu Isa kaja kwa njia moja tu ya mama, hakuwa na baba mpaka baba mkampachika Allah. Adamu yeye hakuja kwa baba wala mama, kwa nini msimwite Mungu na yeye? Huyu ambaye kakaa tumboni, kabebewa ujauzito, akakaa tumboni, akazaliwa, akapita kwenye njia za siri ambazo twazijua sote mbaya mbaya, kapita kule, mkamwita mtoto wa Mungu, bali Mungu mwenyewe. Kwa nini msimwite Adamu ambaye hakuja kwa njia ya mama wala baba? Sema ni kama Adamu tu, khalakahu min tini, akamuumba kwa udongo, thumma qala lahu kun fayakun, kisha akasema kuwa kawa. Kwa hiyo na huyu ndo vile vile akasema kun fayakun, kuwa kawa, lakini si kwamba Allah labda, inna lillahi wa inna ilaihi. Maana ukisema Isa mwana wa Mungu, maana yake Mariamu mke wa Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndio maana yake. Kwa hiyo wakalat nasara, wakasema manasara, almasihu ibn Allah, Masihi ni mwana wa Allah. Dhalika qauluhum, hiyo ni mineno yao tu. Au Mayahudi na Manasara, sio Mayahudi wasema Uzairi mtoto wa Allah, sijui Masihi watoto wa Allah. Dhalika hiyo ni maneno yao, biafwahihim, kwenye vinywa vyao. Dhalika qauluhum, hizo ni kauli zao, ni maneno yao wenyewe tu. Biafwahihim, kwenye vinywa vyao vibovu. Yudhahiuna, wanaigiza kaula alladhina kafaru, kauli za waliokufuru, min qablu, kabla yao wao, wanaigiza na wao. Qatalahumullah, awaangamizilie mbali Allah. Anna yufakuna, wapi wanaelekezwa. Wakalat alyahudu, walisema Mayahudi, Uzairu ibn Allah, Uzairi ni mtoto wa Allah. Wakalat nasara, wakasema Manasara, almasihu ibn Allah, Masihi ni mtoto wa Allah. Dhalika qauluhum, hiyo ni mineno yao tu, biafwahihim, walioitamka kwenye vinywa vyao. Yudhahiuna, wanaigiza au wanafuata kaula alladhina, kauli za wale ambao kafaru, waliokufuru, min qablu, kabla yao wao kwa nyuma. Qatalahum Allahu, awaangamizilie mbali Allah. Anna yufakuna, wapi wanaelekezwa hawa. Inna kullan, hakika kila mmoja, min alyahudi wan nasara, katika mayahudi na manasara, mushrikuna, wote makafiri. Falyahudu, mayahudi, ashraku billahi, walimshirikisha Allah, lamma daauhu, pale walipodai, lamma daau, walipodai anna Uzair ibnullahi, ya kwamba Uzairi ni mtoto wa Allah. Wanasara, na manasara, ashraku bihi, wamemshirikisha Allah, lamma daau, pale walipodai anna almasiha Isa, ya kwamba huyu mpakwa mafuta Isa huyu ibnullah, ni mtoto wa Allah. Dhalika alqaulu, mineno hayo, alladhi iftaruhu, ambayo wameizua, qaluhu biafwahihim, wameyasema tu wenyewe kwa vinywa vyao, duna ikamati burhanin alaihi, pasi na kuyasimamishia hoja maneno hayo. Wahum yushabihuna fi hadha alqaul, na wao wanafanana kwa maneno haya, qaula almushrikina, wanafanana na maneno yale ya makafiri wengine, min qablihim, waliopita kabla yao, alladhina qalu, ambao walisema innal malaikata banatullahi, walisema kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah, wanawaigiza hao. Taala Allah, ametukuka Allah, an dhalika, na hayo, uluwan kabira, utukufu uliokuwa mkubwa. Ahalakahumullahu, awaangamizilie mbali Allah. Kaifa Yusrafuna, vipi wanaelekezwa, wanaondoshwa anil haki, kwenye haki, albayinu, haki ambayo iko wazi, ila albatili, wakenda kwenye batili. Na kuwaje waelekee kwenye batili? Ittakhadhu akhbarahum, hawa Mayahudi na Manasara, Mayahudi ittakhadhu akhbarahum, wamewafanya wale waalimu wao, wanawavuoni wao. Ahbar ni wale wanawavuoni wa Kiyahudi. Kwa ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya wale wanavuoni wao, mashehe zao, viongozi wao wa dini, waruhbanahum, na wale watawa wao. Ruhbani ni wale maulama wa Kinasara, tunaita si wachungaji, si mapasta, si ndo nani, ruhbani. Kwa hiyo ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya Mayahudi wale viongozi wao wa dini, waruhbanahum, na manasara wale viongozi wao wa dini, ruhbani yani watawa wao, wamewafanya arbaban, wamewafanya waungu, min duni llahi, kinyume cha Allah. Walmasiha ibn Maryam, na Masihi pia mwana Maryam wamemfanya Mungu wao. Wanawavuoni wao ndio wamewafanya waungu wao. Kivipi? Mtume sallama anasema, kuna hadithi kwamba walisema, walipoambiwa wasema sisi maana abudu, watu waabudu, mbona hawa sisi? Mtume akawasema, kwani si wanakuhalalishieni mambo na mnafuata? Wakaitikia ndio. Kwani si wanakuharamishieni mambo na si mnakataa pia? Ndio. Akasema basi ndio ibada yenyewe hiyo, kwamba wao wanachowaambia wao shafaa basi, hata kama Qur'ani nini kitabu hakisemi hivyo, mazali wamesema kasema yeye, wala hawaulizi. Hii ni ibada. Sasa hii si kwao tu, hata kwetu hii ipo. Kwetu Waislamu pia wapo baadhi yetu, na sisi vile vile twawafanya maana wavuoni wetu ni arbaba vile vile, kwamba mtu akisema shekhe wake alivyosema hajalishi Mtume sallam akakubali hilo au kakataa, madhali shehe wake kasema hivyo, yeye afuata tu. Pia umemfanya Mungu na wewe shekhe wako huyo, usiwalaumu wao tu. Ittahadhu, wamewafanya ahbarahum, wanawavyuoni wao, viongozi wao wa dini ya Kiyahudi, wa ruhbanahum, na wale viongozi wa Kinasara, arbaba, wamewafanya kuwa ni waungu, min dunillahi, kinyume cha Allah. Walmasiha ibn Maryama, na huyu Masihi mwana wa Maryam pia wamemfanya Mungu. Wakati wama umiru, wala hawakuamrishwa hayo, illa isipokuwa liyabudu ilahan wahida, wamuabudu muabudiwa mmoja tu, la ilaha illa huwa, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, subhanahu, ametakasika Allah, amma yushrikuna, na yale yote wanaomshirikisha nayo. Ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya wanawavyuoni wa Kiyahudi, wa ruhbanahum, na wanawavyuoni wa Kinasara, arbaba min dunillah, wamewafanya waungu. Saa nyingine vijana wanaitana ile jina, vipi arbaba, si ndio? Na jamaa anaitikia poa, naitwa arbaba. Vipi arbaba? Poa. Waitwa Mungu, wasema poa. Sayyidina Ali karramallahu wajha alipofanywa Mungu na Mashia, aliwakamata, aliwachoma moto, tia moto wote. Sasa Mungu anachoma moto, sasa ngoja nikutieni moto, choma moto vibaya sana, kawaua kwa kuwatia moto. Sasa yule unaitwa arbaba, wanasema poa, wewe unakubali tu poa arbaba. Vipi arbaba? Poa. Sikubali kuitwa Mungu bwana. Arbaba min dunillah, wanawafanya hao kwamba ni waungu wao kinyume cha Allah. Walmasiha ibn Maryama, na huyu Masihi mwana wa Maryam yani Isa pia wanamfanya Mungu. Wama umiru, na hawakuamrishwa illa liyabudu, isipokuwa wamuabudu tu ilahan wahida, muabudiwa mmoja, Mwenyezi Mungu mmoja tu. La ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye, subhanahu, ametakasika. Wa amma yushrikuna, na yale wanaomshirikisha nayo. Wanakwambia manasara, kuna aya nimeisahau ile aya, sijui katika Mathayo, sijui wapi nimesahau, inasema Mungu mkuu na muokozi wetu, si ndio? Mungu mkuu na muokozi wetu, maana yake Yesu ni Mungu mkuu, sio ile tena kwamba ni mtoto tu, Mungu mkuu pia.
Maanake imekuwa kama anajibadilisha badilisha, mara anakuwa mwana, mara anakuwa ndo mwenyewe tupo, eh? Subhanallah. Jaala alyahuda ulamaahum, jaala alyahudu, wamewafanya mayahudi ulamaahum, viongozi vyao wanawavuoni wao, wanasara na manasara, ubadahum, wale wanaoabudu wao, wamewafanya kuwa arbaba min dunillah, ni waungu kinyume cha Allah. Kwa vipi? Yuhilluna lahum, wanawahalalishia wao ma haramahu Allahu alaihim, yale aliyowaharamishia Allah juu yao, wayuharrimuna alaihim, na wanawaharamishia ma ahallahu Allahu, yale aliyo yahalalisha Allah, wao wanayaharamisha lahum. Wajaala nasara, na wakafanya manasara almasiha, kumfanya Masihi Isa na Maryama mwana wa Maryamu, wamemfanya ilahan ma Allah, pia ni Mungu, ni muabudiwa pamoja na Allah. Wama amara Allahu ulama alyahudi, wala hajawaamrisha Allah hao maulama wa Kiyahudi, wa ubadu nasara, na hao viongozi wa manasara hajawaamrisha hayo. Wama amara Uzairan, wala hajaamrisha hata Uzairi pia ni hajaamrisha, wa Isa pia hajaamrisha, na Maryama mwana wa Maryam, illa isipokuwa wameamrisha an yaabuduhu wahdahu, wamuabudu Allah pekee, wala yushriku bi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Fahuwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, lahu wahid, subhanahu ilahun wahid, yeye ni muabudiwa mmoja tu, la maabudun bihaki siwahu, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Tanazzaha subhanahu, ametakasika aliyetakasika, watakaddasa, na ametoharika, an yakuna lahu sharikun, kuwa na mshirika yeye, kama yakulu haulai lmushrikuna, kama wanavyosema makafiri hawa, wa ghairuhum, na wengineo. Allah hana hayo. Min fawaidi layati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, fil ayati, katika aya hizi, dalilun, zinaonyeshea dalili au zinafahamisha, ala anna taalluqa alqalbi bil asbabi, kwamba mafungamano ya moyo kwenye zile asbabi riziki, kwenye sababu za riziki ni jaiz, inajuzu. Aya zinatuonyesha kwamba moyo kufungamana na zile sababu za nini, za riziki, ni kitu ambacho jaiz. Yani kama kuna njia za kupatia riziki, basi wewe moyo wako kuufungamanisha pale na kuelekea pale si kitu cha dhambi, eh? Ndio pale aliposema kwamba mkiogopa ufakiri basi Allah atakufanyeni, atakutajisheni, kuonyesha kwamba hawa moyo wao wameweka zaidi kwenye nini, mambo ya riziki. Na kwa sababu wamekaa kwenye mambo ya riziki na riziki zao wanahisi ziko kwa hawa, wanaweza wakaacha na hili jambo. Kwa hiyo Allah hakuwakatalia kwamba nyinyi msitafute riziki, ile kuhisi kwamba wao wakikosana na wale watakosa riziki basi. Wala yunafi tawakkuli, na mtu kutafuta riziki na zile sababu za riziki akazifuatilia, hii haambiwi mtu kwamba hana tawakuli. Maana kumtegemea Allah si kukaa tu kwamba eti Allah bwana kasema wama min dabatin fil ardhi, hakuna chochote kilicho ila Allah atakiruzuku, wewe ukae tu wewe nyumbani Allah atakuletea. Ataruzuku, maana yake lazima sababu uzifuate sababu za kupata riziki. Pili, fil ayati, katika aya hizi vile vile dalilun, zinaonyeshea vile vile dalili ala anna rizqa, kwamba riziki laisa bilijtihadi, riziki haipatikani kwa juhudi zako, hapana. Wa innama huwa fadhlun min Allah, lakini riziki ni fadhila zitokazo kwa Allah Taala aliyetukuka. Tawalla kismatahu, amesimamia yeye Allah ugawaji wa riziki, yeye ndo anagawa. Na shekhe ni mgawaji mzuri, maana riziki engegawa binadamu shughuli. Nabii Musa alayhi salam siku moja inasemekana alimwambia Allah, ya Rabbi, hebu nipe mie ugavi wa kugawa riziki, pitisha kwangu niwagawie. Basi Allah hakumjibu. Katika tembea tembea yake Musa akamkuta jamaa fukua kaburi. Kaburi tu jipya jipya limezikwa leo leo.
Kafukua kaburi, kumbe kuna mwanamke mle kazikwa, kamtoa, kafunua sanda zile, alafu jamaa, simshaelewa, kenda mjini, si ndio? Au kwa lugha leo kaibaka maiti. Musa kakaa pahala anamtizama. Halafu akaja malaika akamuuliza Musa, Allah akuuliza, huyu wewe ukipewa funguo za riziki huyu vipi wampa? Asema utapunje, simpi huyu, hafai. Shehe, ingekuwa shughuli. Kwa hiyo riziki amesimamia mwenyewe Allah ugawaji. Ingekuwa kapewa mwingine, du, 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 hii dunia ingekuwa haipo. Ndio kama mfano huo tu, jamaa wameshikashika kidogo tu, ukiwakera kidogo tu wanakuzuilia, si ndio? Lakini Allah we unamkufuru shekhe, unamkufuru mpaka ana hasira na we kweli kweli, lakini bado yeye hakupa tena, aweza akakupa zaidi hasa. Wa ajabu kweli kweli huyu. Nabii Ibrahim alayhi salam na yeye anasema rabbi jal hadha baladan amina, Allah ujalie mji wa Maka mji wa amani, warzuku ahlahu min athamarati, waruzuku watu wake matunda mengi. Lakini man amana minhu, wale tu waliomuamini Allah, walio min akhir, wale tu. Kwa maana alikuwa hakuamini, Rabbi usimpe chochote, si hakutaki naye usimpe chochote. Allah mwambia hapana Ibrahim, waman kafara, mimi hata leo ni kufuru nampa, saumati'uhu qalila, yeye ndio nitamstarehesha kidogo hapa, thumma ataruhu ila adhabin nari, au kama qala Allah, kisha nitakwenda kumtia adhabu ya moto. Lakini riziki hapa duniani Allah hachagui, anatoa kila mtu anampa, amuasi, mtiifu, wote anawapa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Allah ndiye msimamiaji mwenyewe, anagawa riziki, si hao mnawafikiria makafiri, hapana. Lakini tatu, aljizyatu, jizia, wahidun min khiyarati thalatha, ni moja katika machaguzi matatu, yuridhuha alislami ala aladai, ambayo machaguzi hayo yanapelekwa kwa Uislamu kwa maadui. Wanachagua mambo matatu: imma kafiri tupo atamke shahada asilipe jizia, tupo au hataki aishi pasi na vurugu katika nchi atoe jizia. Akikataa yote mawili, la tatu ni nini? Upanga. Mamoja katika matatu, hitiari tatu. Yuksadu minha, panakusudiwa kwa hiyo jizia, an yakuna al-amru kulluhu lilmuslimina, kwamba iwe amri zote ziwe ziko kwa Waislamu, binaz'i shaukat alkafirina, kwa kuondosha nguvu kwa makafiri, wasiwe na nguvu. Hawa jamaa wakipata nguvu ni shida tu, lakini jizia ile inawafaa wenye wao. Yani shekhe, Uislamu ni dini ya haki kweli kweli, yani haijipendelei kwamba labda kafiri atakiwa atoe jizia, kwamba jizia ile ndio wanakula Waislamu. Hapana, ni kwa faida yao wenyewe kwamba wanatoa jizia, wao wanapewa ulinzi katika ile nchi, wanaishi kwa amani na wanalindwa. Na madhali wameamua kutoa jizia, hawa hawatakiwi kufanyiwa vurugu. Ukiwafanyia vurugu, Uislamu haujali kwamba Muislamu, utakuhukumu, kwa sababu ana haki yake ya kibinadamu. Madhali tukakubali kuishi kwa amani. Kwa ni faida ya kwa wenye wao kwamba wanatoa jizia, wanapewa ulinzi, wanaishi kwa amani katika hiyo nchi. Nne, fil yahudi min alkhubthi, katika Umayahudi au katika Uyahudi kuna ukhabithi na uchafu kweli kweli, washari, na wana ushari hawa, mashari ambazo ausalahum, zimewafikisha ila an tajrau ala Allah, kufanya jeuri mpaka kumfanyia jeuri Allah. Maana unapomwita Allah ana mtoto ndio jeuri hiyo. Watanakasu min udhmatihi, na wakampunguzia Allah utukufu wake. Tanakasu, Wakafanya naksi, mapungufu, wakamuona Allah kama ana mapungufu. Unaposema Allah ana mtoto, maana yake ni mapungufu, umethibitisha mapungufu kwake. Maana kama ana mtoto ina maana ana matamanio. Kuna wakati ashikwa na matamanio, kama vile unakumbuka wewe na mie, wakumbuka wewe taimu inazochemka kitu, unakuwa akili hazipo. Sasa unaposema Allah ana mtoto, maana yake umemthibitisha, kwanza umempa mapungufu na umemthibitishia mapungufu, na pia umemtia aibu kwamba umemthibitishia yeye kwamba ni muhitaji, ana matamanio, mpaka akenda akafanya matamanio akapata watoto. Hii ni jeuri yao Mayahudi wanayoifanya, wakapunguza vile vitanakasu min adhmatihi subhanahu, wakapunguza utukufu wa Allah aliyetakasika. Inshallah tuwekeni hapo kwenye swali tuulize. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi naomba kuuliza
Naam.
katika sehemu nyingi za Qur'ani tunakuta Nabii Isa anatangulizwa na neno Al-Masihi. Na kwa nini mpaka akaitwa?
Hii kuitwa Masihi yani mpakwa mafuta. Maana ya Masihi, masaha ni kupaka, eh? Masaha ya msahu, wanasema ni mpakwa mafuta. Kwa nini akaitwa hivi Masihi mpakwa mafuta? Inasemekana kwamba alipozaliwa, alizaliwa tayari kaja duniani kapakwa mafuta huko huko tumboni. Nani kampaka? Ajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Akaitwa almasah, mpakwa mafuta. Tuko pamoja eh? Neno Masihi maana yake mpakwa mafuta. Kwa nini kaitwa mpaka mafuta? Riwaya moja inasema, lakini katika riwaya za Kiisrailiati ambazo Mtume katuambia sisi tuhadithiane tu kwa kupata ibra, hatutakiwi kuzikubali wala kuzikataa, ila zile ambazo zinaendana na Qur'ani tunatakiwa tuzikubali. Kwa hiyo almasihi ni kwa maana hiyo, kwani kazaliwa tayari amepakwa mafuta. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin walhamdulillah.